Kuna hadithi moja hivi inasema mtu mmoja mmiliki wa digrii fulani hivi alikuwa katika safari. Alipotazama pembeni kwenye siti aliyokaa, alimuona mzee mmoja alionekana kama hajasoma hivi, na alipomuuliza kazi yake akamwambia huyo jamaa yeye ni mkulima. Hivyo safari ikawa inaendelea. Msomi yule akatikisa kichwa kidogo, kisha akamwambia, nahitaji tufanye chemsha bongo. Ninakuuliza swali moja, ukikosa kunipa jibu utanipa 100,000, na mimi utaniuliza swali, nikishindwa kukupa jibu nitakupa milioni 10. Yule mkulima hakunyanyua kinywa chake kujibu swali hilo, bali akatingisha kichwa kuonesha kwamba ameridhia hilo shindano, hivyo lianze. Ni msomi akamuuliza mkulima, kuna bahari ngapi duniani na ipi yenye kina kirefu zaidi? Mkulima akaona isiwe kesi, akaingiza mkono mfukoni na kutoa 100,000 kumpa yule msomi. Sasa zamu ya mkulima kumuuliza swali kwenda kuwa msomi, akaanza namna hii: ni mnyama gani mwenye miguu mitatu akiwa anapanda mlima na miguu miwili akiwa anashuka chini? Msomi akafikiria, akaona ngumu kumeza, akamtazama tena mkulima, bado hakuona kitu chochote. Akajaribu kutazama nje, aliona miti inarudi nyuma. Ha, patamu hapo. Kwa kuwa tayari ameshashindwa na ahadi ilikuwa ni ile ile, atakayeshindwa lazima atoe hela, na yeye aliweka nadhiri ya kutoa milioni 10. Akatoa milioni 10 akampa mkulima. Mkulima akachukua milioni 10 akampa zawadi ya tabasamu halisi, sio bandia, kisha akatulia kwenye kiti. Safari ikaendelea. Msomi akakohoa kidogo, akageuka upande alipokaa mkulima, akamwambia, yote ni sawa, naomba uniambie huyo mnyama anaitwa nani? Mkulima akauchuna, akamtazama kwa sura yenye mshangao, kama inaonyesha kwamba hajui kitu chochote kile. Akaingiza mkono mfukoni, akatoa 100,000 akampa msomi. Baada ya hapo akaegama kwenye siti na kuanza kutafuta usingizi. Turudi kwenye mada. Joshua Mutale katika mechi zilizopita chini ya Fadlu Davids, kiwango chake kilikuwa kimeporomoka kweli, ila mchezo dhidi ya Kilimanjaro Wonders alionyesha ana kitu. Licha ya kufunga Januari 26 mwaka 2025 na kutoa pasi ya bao, ikiwa ni mara ya kwanza kufanya hivyo kwenye mechi za ushindani akiwa na uzi wa Simba, bado anatajwa kuwa miongoni mwa wachezaji ambao hawatakuwa ndani ya kikosi hicho msimu ujao. Taarifa zinaeleza kuwa Mutale hajafikia kile kiwango ambacho mabosi wake walikuwa wakitarajia kutokana na kiwango chake kuwa ni cha kupwa na kujaa. Kwenye ligi kacheza jumla ya mechi 10, kakomba dakika 440, hakuna pasi ya bao wala hajafunga kiungo huyo mwenye spidi akiwa uwanjani, lakini pasi zake za mwisho zimekuwa hazina faida kwa kuwa amekuwa akipoteza mara kwa mara. Tusubiri na tuone ni nini ambacho kitatokea kwa Mutale baada ya kuwaka kwenye mchezo wa CRDB Federation Cup. Je, ataendelea pale alipoishia ama itakuwa ni stori ya msomi na mkulima ndani ya gari? Sauti ya Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe place to be.